Harambee, as I partake this journey far away.
Kutokana na kuwa na upendo wa kutosha kwa nchi ya Tanzania, rapper Rabbit aka Kaka Sungura nchini Kenya ameweka wazi orodha ya wasanii kutoka Tanzania ambao ameamua kufanya nao kazi katika albamu yake mpya ambayo inaelekea kukamilika.
Home is where I desire to stay. Lord bless me and bless my way. More so, bless Kenya.
Katika mazungumzo yake nasi kwa njia ya simu moja kwa moja kutoka Nairobi nchini Kenya, Rabbit amesema kuwa albamu yake mpya yenye pande mbili ambayo ameipatia jina la Before the Success, Success Begins Now itakuwa na mastaa wa michano bongo kama vile Kala Jeremiah, vile vile kuna Stamina, Quick Rocker, Joe Makini na wengineo kibao, na hapa naelezea mwenyewe.
Siku 3 baada ya kuzaliwa kwangu, walikuja kuona mama. Alisema nikifikisha 50 nitamwacha baba. Sauti nje ya kwetu iliwika harambee, harambee. Hiyo ilikuwa mwezi wa Disemba tarehe 15. Kuzaliwa kwangu Afrika, unajua pale Afrika Mashariki.
Album inaitwa Before the Success and Success Begins Now. Iko na pande mbili, ni double disc. Kwa hivyo iko na nyimbo zinapiga hadithi zangu kabla mimi niwe Rabbit, yani kabla nijulikane. Alafu nyingine inaonyesha sasa kama Rabbit ashakuwa nini. Iko na 18 songs, kwa hivyo 9 songs per CD. Tanzania wazee, next year ni kama ndakuja kuishi na nyinyi huko, ndakuwa huko sana yani, kwa hivyo nawapenda sana, that's why kuna hii album naishughulikia na iko na Watanzania wengi yani, hata watu wananiuliza kwa nini.
Mwanamuziki maarufu wa ya reggae nchini Tanzania ambaye hufanya muziki wake kimataifa zaidi, Jiko la Bwino Manyika almaarufu kama Jhikoman, ameweza kupata shavu la nguvu kwa kujiandaa na ziara kubwa ya muziki kimataifa iliyobatizwa jina la Jhikoman World Tour 2014-2015. Jhikoman ambaye anatamba na nyimbo mbalimbali ikiwemo kichupa chake kipya cha single itwayo Bagamoyo aliyomshirikisha Fid Q na Mzungu Kichaa. Kupitia mahojiano yake na E-Newz ameweka wazi kuwa ziara hii kubwa itaanza rasmi hapo mwakani, ambapo ataanzia katika tamasha kubwa la muziki la Sauti za Busara Zanzibar na kuendelea sehemu nyingine barani Afrika, Ulaya, Marekani hadi nchini Jamaica. Bado uko juu sana. Mwanamuziki huyu anayetamba na albamu zake kama Moyo Unadunda na Yako amesema ziara yake hii kwake yeye anaitafsiri kama Mind Shifting Tour, yani ziara ya kubadilisha mtazamo. Yeah man. Jhikoman ameongeza kuwa katika ziara hii pia mawakala wake waliopo nchini Uingereza, Ufaransa, Finland, Marekani na Ujerumani wamemwandalia project za kurekodi na kufanya kazi na wanamuziki mbalimbali kutoka katika nchi hizo. That's my brother man. Wish you good luck Jhikoman in raising our Tanzanian flag abroad. Be blessed my brother.
Them want fi corrupt what a Rasta man create now. Them don't know. Oh, Jah bless. And I know man curse. They don't know. Oh, Jah bless. And I know man curse. Ah. I've never been to heaven,
Tarehe 9 mwezi huu jiji la Dar es Salaam katika upande wa burudani inatarajiwa kutikiswa na onyesho kubwa la muziki wa live kutoka kwa makundi mawili makubwa ya muziki Afrika na duniani kwa ujumla, Mikasa pamoja na Liquid Deep kutoka Afrika Kusini. Ngoma za ukweli na maarufu sana kama vile Settle for Less, Fairy Tale, Alone Still na Welcome Aboard kutoka Liquid Deep. Na pia La Vida, Jika, Can't Get Enough, These Streets na Heavenly Sent kati nyinginezo kutoka Mikasa.
but I'm pretty sure that's where you came from.
Burudani hii yote itafanyika Seacliff kuanzia saa 8 mpaka saa 6 usiku, ambapo pia ma DJs wakali wakiwepo DJ Fire kutoka Mozambique na wengineo kibao wataonyesha uwezo wao katika kukita mangoma. Kiingilio katika onyesho hili kali linalodhaminiwa na East Africa Television pamoja na East Africa Radio ni shilingi 15,000 kwa kawaida na shilingi 50,000 kwa VIP kama utanunua tiketi kabla. Wakati mlangoni siku ya tukio kuanzia saa 11 jioni, bei ya tiketi itakuwa ni shilingi 35,000 kwa kawaida na 60,000 tu kwa VIP. Jipatie tiketi yako mapema katika maeneo haya ambayo ni George and Dragon Masaki, Samaki Samaki Mlimani City, Eaters Point Oyster Bay, The Bay Restaurant Oyster Bay, Rainbow Social Club Mbezi na pia katika mtandao wa www.ilovedar.com. Usikose hii, itakuwa ni burudani juu ya burudani ambayo ni sehemu ya maisha. Chezea East Africa Television na East Africa Radio, pata chimbika. Mikasa and Liquid Deep, man, it's gonna be fire.
You be a hero, you can be the best, you can be a leader. Jikubali. E bana, wananiita Ben Pol. Angalia E-Newz ya East Africa Television. Burudani ni sehemu ya maisha. Chezea.
It's entertainment, 100%. It's me, Dominic Nyalifa, inside the house, rocking EastAfricaTV, giving you what? Full entertainment right here on East Africa TV. Katika ala 5 yetu moja kwa moja kuna brother hapa anasema I am Matuga Kinyunyu from University of Dar es Salaam. Hi to all E-Newz fans. I say hala 5 together tunawakilisha sana tu UDSM mpo. Na nafagilia sana. Kuna washikaji wengine hapa anasema mimi Katole Mashahidi na Male from Kigoma Shiriki tunakula sana samaki. Nyalifa, umeshawahi kula mgebuka? Wewe jaribu uone hala.
Bwana nitumieni kwa njia basi, au sio? Brother mwingine anasema oi, Arvin Pande Mabibo jeshini ndio na kinukisha pamoja na EATV, hapana chezea nyarifa na kweli hapana chezea nyarifa ni no more. Takomeza. Kuna washikaji hapo wametokelezea full pamba bwana, wamependeza sana washikaji. Anasema kama kawes ni wa Melody Classic ndani ya Zumbaland Motown Moko wakiongozwa na Job Fire Melody mtoto wa Hama Q. Ai ai ai, hapana chezea nyarifa ni hatari. Hala 5 kubwa kwa janja wa kukesha na EATV together tunawakilisha bwana, mko juu sana Motown. Okay, kuna video hapo, kuna dogo amefagilia sana ujio wa P Square. Huu ni mfano mzuri sana kuigwa bwana, dogo uko juu sana, hongera sana. Video hala 5.
Yeah, East Africa Television. My name is Abdulswamad Suleiman Abdu Design, kama ndo nafanya yangu vile East Africa. Sijafanya yangu siku nyingi, acha mimi leo nifanye yangu. Of course kwamba P Square wanadondoka katika channel ya kijanja, ni channel la East Africa Television. Wamewatoa huko Nigeria, afu mzee leo wamekuja kudondoka TZ, yani afu ule channel ya kijanja ni vidole vitano ndo linafanya mambo yani. Of